So tuongee kuhusiana na tarehe muhimu kabisa, tarehe 12 mwezi wa pili. Mara nyingi sana Lady Jaydee una utaratibu wa unafanya muziki wako inavyopaswa kwa ratiba na uzinduzi lazima ufanye. Hivi ni vitu ambavyo sio wasanii wengi wanavifanya. Kwa nini umejitengenezea utaratibu huo wa kufanya vitu official?
Nafikiri kila kitu namna unavyoanza ndivyo unavyoendelea. Consistency ndio inafanya watu wa kuamini kwamba huyu ni mtu wa kufanya hivi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa mfano nikisema na show yangu kiingilio 200,000, show itakuwa hivi hivi, mtu anajua kabisa show za Lady Jaydee zikoje. Kwa hiyo naye anajiandaa kwa lile jambo. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wangu wamezoea. Ndio tunarudi pale pale kusema ni vizuri sana kujenga wafuasi wa kudumu, kwa sababu wamekuwa wanakuamini, wanajua kazi yako iko vipi na ukifanya unafanya kwa namna gani.
Yeah. Naam. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi ndo naona wanastahili kupewa hicho.
Okay.
Wanastahili kupewa kitu proper.
Watu wakae sehemu nzuri, wapendeze, meza zivutie, ukumbi ung'ae vizuri.
Exactly. Na kwa sababu watu wangu wengi sana ambao hawawezi kuja kwenye show zingine zetu ambazo huwa tunafanya labda club au sehemu zingine ambazo sio kila mtu anaweza kwenda kila sehemu. Kwa hiyo huwa najitahidi kufanya show za hivyo, alafu show zingine ambazo naweza kuitwa pia na watu wengine za kiwango cha wastani pia naenda.
Okay. Hiyo ni siku ya aina gani? Hebu tujenge picha itakuwaje?
Itakuwa ni siku nzuri. Kwanza ni pre-Valentine party. Kama ambavyo ni huwa nafanya kila February, huwa nafanya zile Lady Jaydee Valentine's party.
Okay.
Kwa hiyo watu wakae kimapenzi, yani uwe na mpenzi wako, uwe na ndugu yako, rafiki yako, kwa sababu ni mandhari ya love love.
Okay.
Alafu kutakuwa na red carpet, tutakuwa na welcome drink pale kwa watu, na red carpet yetu haitokuwa tu ya mtu kupita akapiga picha akaenda. Tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo, ku meet new friends, yani kujuana na watu wapya pale pale.
Yeah.
Alafu baada ya hapo tutaingia ndani kwa ajili ya performance. Lakini vitu vingi sana vitakavyoandaliwa vitakuwa vitofauti na vizuri, kuanzia decoration mpaka performance yenyewe itakavyokuwa. Yeah. Na it's all about Lady Jaydee.
Itafanyika kwenye ule ukumbi ulikuwa unapita Serena nyuma swimming pool kushoto au Makii pale.
Maki, ndio.
Ukumbi mzuri sana na mara mwisho kulikuwa kuna party ya Coca-Cola nadhani ilikuwa amazing sana, palipambwa vizuri sana. Album ina nyimbo 20 kama jina lenyewe, si ndio?
Ndio.
Au
Album ina nyimbo 20 na ndio sababu inaitwa 20.
20. Na so far tumepata ngoma moja tu.
Basi nyimbo 19 zote hamjawahi kuzisikia.
I love this kind of albums. Napenda aina ya album hizi ambazo unakuwa unafahamu wimbo mmoja ama mbili ama ufahamu kabisa. Kwa hiyo ukinunua album ama ukisikiliza una stream zaidi, ukiwa unaisikiliza album kila wimbo ni mpya. Napenda sana.
Yeah. Sikutaka kufanya ile swala la kuwa nimeshatoa nyimbo mwaka jana 3 alafu zote na nyimbo karibia nafikiri 4 au 5 nje kabla ya hii album.
Yes. Yeah.
Lakini sikutaka kuziweka kama ni hapo nilishatoa na Joh Makini, nimetoa One Time, nishatoa I Miss You, nishatoa Naweza.
Yeah. Yeah.
Lakini zote nikasema hizi zimeshakuwa huku.
Piga chini zote hizo.
Na kwa sababu nina stock nyingi ya kutosha, nikasema kwa nini niwape watu tena niwaambie ni album mpya afu tena iwe na nyimbo za zamani.
Ah, okay. Okay.
Kwa kila kitu ni kipya.
Umesuka kwa kipindi gani? Miaka mingapi?
Tangu 2017 nilipomaliza kutoa album ya Woman, nilianza kurekodi wimbo mmoja mmoja, napumzika na rekodi tena.
Ah. Okay.
Kupata nyimbo 20 hauwezi kuzipata ndani ya wiki.
Okay.
Na ziwe 20 ambazo mwenyewe unataka ziwe kwa namna unayotaka wewe. Nilirekodi karibia nyimbo 35. Kwa hiyo tunachagua, tunatoa, tunaingiza, tunatoa, au hii iwekwe, au hii itolewe.
Yeah.
Yaani mpaka kuna zingine ambazo nilirekodi mwishoni zimekuja ku make it, tukatoa nyingine za zamani.
Okay.
Kama Good Vibes tumerekodi mwaka jana November. Wala haikuwa kwamba tumeplani ndio iwe single ya kwanza. Wala hatukujua kama ita make it kwenye album.
Okay.
Lakini tukaamua iwepo na ndio iwe single ya kwanza kutoka.
So nyimbo 20 tegemea hapo. Unaweza ukatuambia list ya watayarishaji waliohusika?
Kuna Bidadi, kuna Tony Dries, kuna Manwater, kuna Guilt Beats, kuna Bonge Junior, kuna Daxo Chali na Mako Chali.
Ah.
Nafikiri ni hao.
Aha. Na collabs?
Kuna Domokaya, kuna Mr. Blue, kuna Maunda Zorro, kuna Niniola, kuna Papi Kojo, kuna Bodea.
Bodea umemrudisha jamaa, akapotea huyu jamaa.
Kuna Bodea na kuna nani mwingine tena.
Okay.
Yeah. Na hao ndo nao wakumbuka sofa.
Uliniambia kwamba Maunda Zorro, Bel 9 yumo ndani.
Kuna Bella 9.
Oh, imagine. Uliniambia Maunda Zorro ni mwimbaji wa kike unayemkubali sana. I can't imagine hii ngoma amefanyaje.
Ni nzuri sana, na hata leo kwenye Instagram yangu ndo nilikuwa naielezea jinsi imetoka.
Okay.
Wimbo unaitwa Na Iwe.
Na iwe.
Unazungumzia kuwabariki watu na siku yao. Yaani unapoamka asubuhi kumpa mtu moyo, iwe ni siku ya baraka, iwe siku ya furaha, iwe siku ya upendo, na iwe hivyo kwako.
Aha.
Kwa hiyo ni wimbo tu wa kubarikiana.
Na yenye vibe ya Valentine's, ndio? Oh.
Sio wimbo wa mapenzi.
Aha.
Ni wimbo wa kumtakia mtu siku njema.
Oh, okay.
Na mambo mema katika siku yake.
Na iwe siku njema kwako.
Siku ya kwako.
Okay, sawa sawa. Kuna watu wengi sana ambao wanakufuatilia, wapo duniani kote, tuseme Tanzania nzima, ambao ilikuwa wanatamani pia wapate experience kama hii ya uzinduzi. Watapata pia?
Okay. Hapa sasa tunakuja kwenye swala la pesa na uandaaji wa kitu.
Naam.
Kwa sababu kila kitu kinahitaji gharama fulani za kuingia katika uandaaji.
Kabisa.
Mimi ninaishi Dar es Salaam, kwa hiyo michakato ya hapa naimudu.
It's easy.
Ni rahisi, natoka nyumbani naenda hapa nafanya hivi. Kwa hiyo unapoenda mikoani haiwezi kuwa sawa kama Dar es Salaam unless umepata sponsors.
Yeah.
Kwa hiyo tukipata sponsors, tunawaita sponsors, itakuwa ni vizuri ili tuweze kufanya na mikoa mingine tena kitu kama hiki.
Okay. Kuna plans zingine, of course tunarudi kule kule kwenye budget, sponsors na nini. In the future kuwa na tour nyingine kwa ajili ya hii.
Ni mapema kuzungumzia, lakini nakaribisha zaidi shows za kualikwa baada ya hii, kwa sababu kuandaa show nayo sio kazi ndogo.
Ah, yeah. Okay. Shughuli pevu.
Yeah.
Okay. And consistency yako ni amazing sana Lady Jaydee. Hujaonesha kuchoka. Hii kitu huwa nakwambia kila siku. Unapata wapi power hii? Wengine ni ngumu ku maintain speed hii.
Naamini kuwa ni kitu ambacho nimezaliwa kukifanya na nakipenda sana.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda hata huwa sipati hela hivyo.
Oh.
Yaani kuna muda sipati hela kabisa kwenye hiki ninachokifanya, lakini sioni sababu ya kuacha. Kwa sababu ni kama tu unaamka, yani nitafanya anyway.
Yeah.
Yeah. For the love of it.
Whether napata ama nisipate. Okay. Kwa hiyo ni passion ndio inakudrive.
Ni passion zaidi.
Aha. Sasa utaratibu ukoje? Unaweza ukatukumbusha kupata meza, kufanyaje kwa ajili ya tukio hili la Februari 12?
Okay, meza tunauza milioni 2 ambayo ni watu 10.
Ya ngapi hiyo? Aha.
Kwa hiyo ni kama kila mtu mmoja ni 200,000.
Aha.
Tunacho entertain zaidi ni watu wajikusanye wawe 10 wanunue meza moja. Kwa sababu sio siti za kipande kipande kwamba kila mtu atakuja kukaa peke yake. Kwa sababu unaweza ukija peke yako, tunaweza kuruhusu ukaja peke yako, lakini ukakaa meza ambayo humjui mtu, hamwezi kuongea, hamwezi kushangilia pamoja.
Yeah.
Hamna kitu mnaweza kufanya. It's boring.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi watu huwa wanajikusanya 10 10, wanachanga hizo hela zao, wananunua meza.
Okay. Kwa hiyo iko hivyo. Ndio hivyo tu ama kuna nyingine, aina nyingine tena?
Hakuna, kwa sababu hii ni watu 300 tu, limited seats.
Okay.
Na sehemu yenyewe sio kubwa. Nimeona kwamba kwa sababu mwaka jana nilishafanya show kubwa ya kama watu 1700. Kwa hapa sasa hivi na ni kitu kidogo tu kama kutambulisha album kwa watu wachache ambao wataenda kuwawakilisha wengine.
Okay.
Lakini pia tarehe 10 February nimeandaa press party kwa ajili ya waandishi na watu wa media wote, watu kama nyie ambao mtakuja na siku hiyo wote mtasikiliza album kwa mara ya kwanza kabla ya uzinduzi.
Watu kama sisi. Wow. Napendaga sana hizi events za hivyo.
More of a listening party.
Oh, yeah. Yenyewe itafanyika wapi?
Itafanyika, kuna restaurant mpya inafunguliwa inaitwa Barbecue and Chill, ambayo pia ndio baada ya show, baada ya uzinduzi wa album, after party pia itafanyika hapo.
Aha.
Ni one of the sponsors wa event yangu.
Okay. Nikupe fursa pia ya kuwapa shout out sponsor wengine ambao wamewezesha mchakato huu mpaka kwenye kilele chenyewe.
Okay, kwanza niwashukuru Serena kwa kunipatia venue free na mambo mengine pia, asante.
Hongera sana kwao.
Alafu niwashukuru EFM na TVE kwa ajili wao ndo media sponsor ambao wananisaidia promotion na kila kitu.
Itakuwa live siku hiyo?
Naamini hivyo, bado tuna finalize, lakini nitawajulisha kama itakuwa hivyo.
Okay. Ah, utatuambia.
Kwa hiyo kuna Serena Hotel, kuna TVE, kuna EFM, kuna Barbecue and Chill pamoja na Travel Partner.
Okay. Aha. Okay.
Yeah.
Tuwashukuru sana hawa wadhamini na wengine mjitokeze kwa sababu inapendeza sana kuweka mkono kusaidia burudani kama hizi, au sio? Hawa ndio wanatufanya tufurahi, dunia izunguke kwa raha zaidi, au sio? Kwa wekeni mkono zaidi. Mimi nikushukuru sana Lady Jaydee kwa kuongea na wewe leo hii, nimepata mapya and always kama kawaida huwa ni good vibes nikutana na wewe.
Asante, nashukuru sana na asante kwa positive vibe.
Yeah. Sawa sawa, na kuwekea link and video vipi ya Good Vibes?
Video inatoka wiki hii.
Aha, sawa sawa.
Yeah. Iko tayari, tulisha shoot. Tulikuwa tunaweka mambo sawa, alafu tutaiachia hewani.
Yeah.
Na director ni Ivan.
Ivan mnyama sana. Ivan ameitisha kweli kwenye video ya Navikenzo ambao amemshirikisha Mgana yule nani, Promise, King Promise. Good, jamaa anajua sana. So naamini itakuwa ni video nzuri sana. So far na kuwekea link ya ukitaka Boomplay, ukitaka YouTube kwenye description ya video hii. Kama bado hujasikiliza Good Vibes, fanya hivyo. Ni ngoma nzuri sana na inakupa vibe kweli ambayo ni positive vibes ya kuchangamka, unakuwa energetic na vitu kama hivyo. Fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nasi katika mahojiano haya. Hadi next time, kwa heri.